Niache bwana. Unanichukuliaje? Yaani utoke huko nje uende kufanya malaya yako, afu leo hii huje tena unataka haki yako. Una akili wewe?
Naomba mimi kitu kimoja. Sawa. Kuna shida gani ambayo wewe inakufanya mimi uninyime haki zangu? Kipi ambacho kinafanya mimi uninyime haki zangu?
Msubiri kwanza.
Kwa hiyo uende huko nje ukafanya mambo yako malaya yako, unahisi kwamba mimi ni kitu ndani naangalia. Una akili wewe? Na hata hivyo, kuanzia sasa hivi nakaa ni kwa sababu tu ya yule mdogo wako ambaye hajiwezi, ila sio kwa ajili yako wewe. Stupid kabisa. Hebu niache. Sasa
Wifi, kaka, sijawahi kufikiria hata siku moja kama ungefanya hivyo. Baba na mama hata siku moja sijawahi kuona wakigombana, lakini wewe unagombana na mke wako. Kwa nini? Mi sipendi. Unajua fika kwamba wifi ndo ananisaidia humu ndani. Ukishamkwaza akiondoka atanisaidia nani? Wifi, naomba unisamehe mimi, naomba unisamehe kwa niaba ya kaka yangu.
Hata usijali, nishamsamehe wifi yangu.
Asante.
Sawa. Niache bwana.
Flora, ninataka uniambie tu. Una matatizo gani ambayo yanakufanya unanibadilisha picha ndani ya uso wangu?
Kwa hiyo ina maana hujui nini ambacho unafanya?
Mimi ningekuwa najua ningekuwa nakuuliza.
Oh. Ina maana mimi mtoto nikae nikukasirikia humu ndani? Au labda mimi sina akili, mimi ni chizi taila?
Yaani tokea umekuja humu ndani, yaani ni kwamba siku hizi visa haviishi. Yaani kwamba unataka wewe unaamua leo unaamka huyu, kesho unaamka huyu, kesho unaamka una furaha, kesho unaamka una shida nini sasa?
Kwani wewe si ndio ambao unafanya vitu? Alafu sasa hivi unataka kuuliza mimi shida ni nini?
Wow, kapo yangu pendwa sana. Sijawahi kuacha kufurahi kuwaona kwenye macho yangu. Nilisikia sauti ya kaka, nikaona nije nimuone.
Usijali, kumbuka na zawadi zetu.
Unajua usiniletee maigizo mimi. Sawa? Usiniletee maigizo Flora.
Yaani
Shida nini? Nataka uniambie shida nini? Haiwezekani aje mdogo wangu nimetia maisha. Alafu sasa hivi ameondoka naanza.
kwa hiyo ina maana hujui shida ni nini?
Sijui shida nini ningekuuliza.
Oh.
Wewe vipi? Mbona ulikuwa upo sawa, sasa hivi unaonekana haupo sawa? Au unamwaza wewe wifi yako?
Yaani mimi hata sielewi.
Sema na wewe una akili kwa sababu gani? Hivi wewe siku hizi kaka yako anakaa na wewe kule chumbani, anaongea naye muda wote, wewe upo. Kuna wakati zamani alikuwa anakutembeza kote huko. Hivi ujiulizi, ujisikii vibaya? Mimi kwa kweli najisikia vibaya.
Mbona kama kweli hivi?
Kwa hiyo sasa tufanyaje?
Mpango. Ni mpango ninao.
Mpango gani?
Ila sio kuongea sasa hivi.
Sawa. Tenga muda uniambie, unajua tena mimi. Ehe, mimi sina shida. Mungu.
Sio kwamba king'ang'anizi, ila yuko hapa kwa sababu yangu. Hivi ni kweli mimi ndo sababu ya yeye kuwa hapa? Lakini mbona anaonyesha ananipenda sana, lakini anachukua muda mwingi sana na kaka yangu kuliko mimi. Nafasi yangu yote anaichukua yeye. Hiko ndo kinachofanya mimi nisimpende. Nakosa hata muda wa kupiga stori na kakaangu, muda wote anajifungia ndani. Haondoki tu. Mi siwezi kuvumilia hayo hapa. Inabidi nionyeshe tu upande wangu wa pili. Yaani kaka, leo nimefurahi. Nilikuwa nimemiss kutembea na wewe. Tu mwenyewe uko bize, ila leo nimefurahi sana.
Na kwahidi kila siku tutakuwa tukitembea. Unachotakiwa kuombea tu ni kwamba niwe napata nafasi kama hii.
Sawa.
Na mpango wa kuanzisha mazoezi mengine. Unajua hadi siku zinavyozidi kwenda, sio lazima uwe unatembea hapo. Nataka nikubadilishie aina ya kiti.
Kweli? Sawa kaka.
Oh. Unajua hichi nacho kinahitaji ujuzi. Kama una ujuzi wa kuendesha vizuri nacho kinaleta shida. Parking.
Nimechoka. Yaani kaka, ukweli leo nimefurahi sana kutembea na wewe. Yaani nimefurahi sana kutembea na wewe leo. Maana siku mbili hizi tatu unakuwa busy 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 mpaka mimi nakuwa naboeka. Ila leo nimefurahi.
Unajua tena nilikuwa na mpango nikupeleke kule kwenye milima nikukimbize. Unaona mlima unaoshuka kuelekea hivi chini kwenye lufu. Nataka nikukimbize kule kushuka. Alafu naiachia.
Sasa kaka, hivi huko kunitembeza ndio itaishia leo tu au utanitembeza tena siku nyingine?
Nimeshakwambia mbona. Nowadays nataka nitengeneze visababu sababu vya kutokwenda kazini ili mradi tuwe pamoja. Sawa? Unajua unachoshindwa kujua ni kwamba mimi bila wewe siwezi. Basi chetu.
Sawa, asante.
Vipi? Mbona kama uko sawa?
Unajua nini mdogo wangu? Nashukuru imekuwa rahisi kugundua kuwa siko sawa. Ujue mimi na wifi yako hatuko sawa kabisa. Na sio kwamba najua sababu ni nini. Hapana, sijui sababu ni nini. Na kila nikitaka kujua sababu, anaonekana tu ni mkali, ni mkali, ni mkali. Yaani hiyo ikiwa inamaanisha kwamba huenda kosa lipo, alafu hataki kuniambia. Ni kama unavyojua, kiukweli mimi nampenda sana na yeye ndo mwanamke wa maisha yangu. Kitu ninachotamani siku moja ni kwamba basi tutengeneze familia ambayo itakuwa, unajua sisi hatukuwahi kuanzisha ukoo. Sisi ukoo wetu umetutenga. Yaani tutengeneze familia kidogo ambayo basi itakuwa basi inajulikana kwamba sasa na sisi wewe tuna ndugu au tuna nani. Yaani ni mwanamke ambaye kwenye ndoto zangu kila siku nazidi kumuota akiwa na maendeleo.
Sasa kwa nini anafanya hivyo?
Mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu.
Kitu gani?
Nataka unisaidie kumwomba msamaha. Mimi naamini kwamba atakubali.
Sawa.
Nikubali. Unajua nini? Ile misamaha ambayo ulikuwa ukiniombea, mwenzako alikuwa akipuuzia tu. Kwa sasa hivi nataka utuite pamoja. Kisha utuunganishe. Uhakikishe mpaka tunaungana.
Sawa.
Utafanya. Nitashukuru, maana wewe ndo mtetezi wangu wa mwisho.
Ya, mimi napenda uwe na furaha.
Kama unapenda mimi na furaha, basi mke wangu akiwa karibu na mimi kuna furaha.
Wifi,
Be wifi,
mbona kama vile uko sawa?
mimi nipo sawa wifi yangu.
Mbona kama wewe na kaka mawasiliano yenu sio mazuri? Kuna shida
Hatuna shida yoyote.
kweli? Yaani bora uniambie mimi ambaye ni ndugu yake. Sasa ukinificha mimi, utamwambia nani mwingine?
Ila wifi, unachosema ni kweli. Shida ipo.
Shida gani?
Na siku nilikuwa nafua nguo za kakako. Ila napekua kwenye mifuko yake ya suruali nikakutana na kondo.
Kondomu. Yaani kuhusu swala la kondomu, kakaangu mimi kawaida yake. Yaani sio mara ya kwanza kuona hizo kondomu, sababu kabla hujaja wewe, huyu mfanyakazi aliokuwa humu ndani mara kibao anakuta kondomu.
Hiyo ndio tabia yake kakako.
Hiyo ndio tabia yake. Yaani wewe, yaani kuhusu swala la kondomu usije ukajiumiza kichwa, yaani ni kawaida yake, na pengine anakufanyia hata makusudi. Sio kwamba eti amejisahau, saa ingine anafanya makusudi mradi ukasirike uondoke.
Ila wifi, hata usijali. Mimi niko hapa kwa sababu yako wewe, wala sio kwa sababu yake yeye. Maana nilishamwahidi kwamba siwezi kuondoka mpaka wewe ukae sawa. Si unajua tena wifi, miguu yako bado haijapata nguvu.
Yaani hivi, wala usiwe na wasiwasi kuhusu swala la kuondoka, wewe bora uende tu kuliko kung'ang'ania kukaa hapa unaumia moyo, mwishoni utakuja kufa kwa presha. Wewe tu uende. Sasa mimi mbona nipo sawa, naweza kufanya kazi zangu vizuri, naweza kula, naweza kuoga, mimi niko sawa, nitaishi tu.
Lakini hivi mfanyakazi hatoshi, kakako anaenda kazini anarudi usiku. Mfanyakazi hatoshi peke yake. Yeye anafanya hichi, mimi nafanya hichi. Tunasaidiana. Zenu ukitengemaa, mimi nitaondoka. Mwenye sio kama napenda kukaa hapa na hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia vitu kama hivi.
Aha, kumbe kutembea. Ah, basi sawa. Ila mimi nikwambie tu kitu. Kakaangu mimi yani ni mzinzi. Kakaangu mimi hapa ni mapepe, hajatulia hata kidogo. Kwani wewe unavyoendelea kukaa hapa utakuja kupasuka bure, nakwambia.
Hivi lakini si nishakwambia kwamba sasa hivi yani sio kama mwanzo. Niko hapa kwa sababu yako, wala sio kwa sababu yake.
Ni bora tu ungekuwa umpendi, bora tu usimpende, maana anakuonea hadi huruma.
Sawa, hivi nimekuelewa.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Nikwambie kitu wewe, yaani nimemwambia kila kitu kuhusu zile kondomu. Yaani nimemwambia tena sio leo tukaanza muda tabia zake kuweka kondomu kwenye suruali. Na leo kinawaka humu ndani. Muda si mrefu.
We, usiniambie
Nachotaka kujua mimi. Yaani huwezi kuniambia tu haraka haraka kwamba kondomu umezikuta ni za kwangu. Ni za nani hizo kondomu? Inawezekana wewe mwenyewe ndio umeniwekea hizo kondomu afu unataka kunisingizia mimi kondomu ni za kwangu.
Kaa kimya. Kwa hiyo ina maana mimi ni mpumbavu au ni mjinga sijielewi leo nijikopea kondomu kwenye nguo zako?
Subiri nikwambie kitu. Inawezekana ukawa mpumbavu ambaye unataka kuvunja mahusiano yako mwenyewe.
Okay, sawa. Kipindi mimi sipo, mbona kazi alikuwa anakuta kondomu kwenye nguo zako? Ni mimi nilikuwa naweka.
Wewe nani anakuambia kwamba dada kaza?
Ah, humu ndani tunaishi wangapi mpaka unaweza ndani akaniambia? Eh.
Sasa sikia. Kama umeamua kuvunja mahusiano ya mimi na wewe, ila unatafuta trick za kuvunja hayo mahusiano. Sasa umeshaipata hiyo trick ya condom, si unataka kuitumia? It's okay, it's fine. Sawa? It's okay, it's fine. Na mimi nimekubali kwa aina yoyote.
Usinifanye mimi mjinga. Nimekaa kimya humu ndani. Nakaa namlinda dadako, namfanya kila kitu anachotaka. Leo hii nakuja kukuta kondomu kwenye nguo zako. Hivi unanichukuliaje?
Kama wewe unaamini mimi hizo condom ni za kwangu, si ndio? Sasa mimi naondoka kwenye nyumba hii hapa. Naenda kufanya chochote ninachokijua mimi, ili mradi tu nijue nafanya nini.
Nenda, ushaanza kufanya mambo ya ajabu na malaya zako. Nenda.
Kaka,
Naomba niache na wewe, sawa? Niache, siko sawa, sawa?
hivyo hivyo shoga yangu. Si umeona? Nilikwambia wewe wifi yako anaondoka. Sio, umenielewa? Hivyo hivyo tuendelee kufanya hivyo kila siku, mchongeshe hivyo hivyo. Watch the picture.
Mary, hebu niangalie basi. Cheka basi. Cheka basi.
hebu niache bwana. Yaani matokeo ya kuni kuungua mwisho wake ni majivu.
Unamaanisha nini?
Naona kama vile dalili za majivu. Sipo sawa, hebu niache kwanza.
Unamaanisha nini?
Nenda ndani.
Mary.
Nenda ndani.
Kwa hiyo niondoke?
Nenda.
Aya, mimi naenda kukaa barazani tena.
Hodi. Wifi.
Abe,
Kaka amesharudi?
bado hajarudi.
Wifi.
Abe,
Kaka amerudi?
bado hajarudi.
Hujalala mpaka sasa hivi?
Nilikuwa nakusubiria wewe kaka. Yaani nimeshindwa kulala kabisa. Alafu mbona umechelewa kurudi leo? Ulikuwa wapi?
Ah, ujue sikuwa sawa, kwa hiyo niliamua kutoka kidogo ku refresh mind. Ungelala tu. Mbona mimi ni mtu mzima kiasi cha kwamba ningeweza kurudi nyumbani mwenyewe.
Sawa, wewe mtu mzima, lakini kuna matatizo. Au ulifikiri ungepata matatizo huko mimi ningelala vizuri?
Ah, nimerudi salama. Ah, nenda kalale sasa.
Kaka, kesho natakiwa niende hospitali. Unaweza kunipeleka?
Hebu mwambie wifi yako atakupeleka. Sawa? Mimi siko sawa. Tokea awali nakwambia. Yaani nikimaanisha hata nguvu ya kusukuma mkokoteni nakosa. Mwambie tu atakupeleka, usijali.
Hebu achia huko. Wewe umetoa wapi? Wewe na kondomu wapi na wapi? Unatumia kufanyia nini? Mwanamke na kondomu wapi na wapi? Afu simu ya kiume. Okay. Hivi mwanamke na kondomu alafu ya kiume, alafu nyumbani kwangu. Wewe kweli?
Ehe. Nikamwambia mimi natumiaga mwenyewe.
Haja, yaani amekuamini kabisa.
Lakini kama kaniamini, lakini inavyoonyesha kaniamini. Sasa nisikilize kwa makini. Umeona hizi kondomu utachukua tena, utaenda kuweka kwenye nguo za kakako kama ilivyo kawaida. Na sasa hivi hatuweki hivyo hivyo. Sasa hivi tunachukua mayai, ule ute wa mayai ule ndio tunautia kwenye kondomu. Tukiweka kule, yule mwanamke akikuta anaondoka mwenyewe. Mimi nakwambia tena.
Niambie kitu. Mimi naona tu kama vile mpira tu wake. Mimi naona huku tunapoelekea naenda kumpoteza kaka yangu. Maana yaani sasa hivi anarudi usiku. Hata huo upendo wenyewe na utafuta siuoni. Mpaka inafika hatua ananifokea mimi sio mwanamke.
Wewe unajua wewe muda mwingine mimi ndio maana sitaki kukusaidia hizo kazi zako kwa sababu una utoto mwingi. Mimi najitoa, yeye najitoa hivi kusaidia afu bado unaniletea pigo zako. Jiulize kwa nini huyo kaka yako anaondoka asubuhi anarudi hapa saa 9 au saa 10. Si tatizo ni wewe yako. Eh? Tunatakiwa sasa hivi tumwandalie bomu kali ili aondoke, tubaki mimi na wewe na wewe kaka yako, mimi si nipo. Umeelewa? Hamna hata kitakachoharibika. Sasa na wewe utoto unatakiwa kuacha. Na hizi kondomu utazichukua. Kazitie kama kawaida, kazi iendelee, sawa? Shika bwana, mbona una utoto na wewe? Mambo pia yatakaa sawa, sawa?
Sawa.
Sasa shika, nishike mkono nazo. Ngoja mimi niende nikananilie nikafute viti, tarudi kuangalia.
Na wote service. Hata sikutaki.
Recho, naomba tupishe na mazungumzo na mdogo wangu. Kwanza nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa kila kitu kilichotokea jana. Unajua bado naendelea kukuambia kuwa siko sawa, na nitaendelea kukusisitiza kuwa siko sawa. Wewe unajua mimi nikiwa sawa unanijua vizuri, ila nimefikiria nikapata kitu, nimeamua kuondoka hapa niende mbali kidogo na hapa, ili mali nipunguze ya mawazo. Nafikiri nikirudi naweza nikaja na nguvu mpya kama
Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa hapo kaka.
siendi mbali, ila nataka nitoke tu mbali na hii nyumba.
Hivi kweli kaka umepanga yani uondoke uniache mimi? Sasa mimi unaniachaje? Na unajua kabisa mimi ndo ndugu yangu. Hawa wengine watu tu watubaki tu ambao ni wakupita. Sasa wewe unavyoondoka mimi unaniacha na nani?
Wifi yako yupo hapa, unamwona? Mbona anakupenda kwa dhati tu. Ina maana kipindi mimi sipo, yeye ataendelea kuwa na wewe. Mimi naamini utakuwa mikono salama.
Bana kaka, mimi sitaki uondoke. Mimi sitaki uondoke. Au kama vipi tuondoke wote.
Unajua nini kinachonifanya mimi niondoke? Unajua inauma sana pale unapokuwa kosa ulifanye wewe, alafu mtu anang'ang'ania kuwa wewe ndio unafanya. Kwa hiyo nafsi yangu bado inaniona kwamba nabeba madhambi ambayo hayanihusu. Kwa moyo wangu umechoka na hii hali.
Kaka, hebu nisikilize. Yaani ni jambo tu la mimi kumuita wifi na wewe. Na kuombea msamaha, anakusamehe tu yanaisha. Sio mpaka uondoke. Kaka, hebu nisikilize. Sawa kakangu. Naomba nielewe kitu kimoja. Mimi sitaki uondoke. Yaani mimi sitaki kabisa uondoke. Aya, ukiondoka ukaenda kupata matatizo huko, mimi hapa nitaishije? Mimi sitaki uondoke ni kabisa, nakuomba kakaangu, please. Usiondoke sawa?
Unajua nini? Unashindwa kuelewa kitu. Nikikaa ndani ya hii nyumba mimi siwezi kuamua chochote. Nahisi kwamba kuna vitu vinanizonga tu na kunichanganya. Ila nikitoka, nikirudi nitapata cha kuamua. Alafu sio kwamba nitaenda masiku mengi, hapana. Ni siku kadhaa kiasi cha kwamba tu nitulie sehemu ambapo nitajua nini nitakuja kufanya badala ya kurudi. Kwa hiyo
Kaka, hebu nielewe basi. Nisikilize. Mimi nitaongea na wifi, atakusamehe tu yataisha.
sasa sikia, mimi mpaka nimekuja hapa, nimekuja nikiwa nimeamua kuwa lazima niondoke. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kwamba niache niende. Kesho nitakupa jibu kwamba nitaondoka au vipi, au nitafanya uamuzi gani. Lala sasa. Lala.
Kesho nitakupa jibu kama nitaondoka. Sawa.
Sawa.
Kaka kaongea nini?
Recho, naomba nenda katoe zile kondomu sasa hivi na uzilete hapa haraka kabla Wishi hajaziona, maana kakaangu naona kabisa ameshapagawa na hili tulilofanya sasa hivi na anaenda kufa kabisa.
Wewe unajua mimi ndo maana sitaki kukusaidia kila siku naongea. Wewe usitoe, unazitoa za nini?
Recho, naomba nenda kazitoe zile kondomu sasa hivi kabla Wishi hajaziona, kwa sababu najua kabisa kakaangu tayari ameshachanganyikiwa na hili tulilofanya sasa hivi ni anaenda kujiua. Naomba nenda katoe zile kondomu sasa hivi na uzilete hapa. Yaani naenda kumwambia kabisa kaka, hizi kondomu mimi ndio ambaye nilikuwa naziweka.
Wewe. Kwa hiyo vipi kuhusu kazi yangu? Nataka ninanilie nifukuza hapa nitange tange.
Recho, kazilete kondomu hapa.
Na
Kazilete kondomu hapa.
kwa kweli siwezi.
Kazilete kondomu hapa sasa hivi. Recho,
Sawa naenda.
Hizo kondomu kwenye nguo za mamangu zimefuata nini?
Nilikuwa nimefuata nguo niende kufua.
Kwa hiyo umekuja kufuata nguo kuja kufua, ina maana na hizo kondomu pia unaenda kuzifua? Kwa hiyo kumbe wewe ndo sababu mimi nagombana na mume wangu. Kumbe wewe ndo sababu, si ndio? Mkaka watu wanakaa nalalamika usiku kucha kwamba mimi namkosea, kumbe wewe ndo sababu. Yaani namnyima mume wangu haki yake, kumbe wewe ndo sababu.
Hapana, naomba nisamehe.
Hapana, hapana, kitu gani? Mkaka watu wanakaa nalalamika usiku kucha kwamba mimi namkosea, kumbe wewe ndo sababu.
Naomba nisamehe.
Nikusema unafanya
Naomba nisamehe.
ukupenda
Kupenda mimi nilitumwa.